This one I can totally relate. Unaona time yenye niliacha fegi. This is how niliacha fegi. Hiyo time nilikuwa naishingi Dando. Una get? Sa place yenye nilikuwa naishingi tiplo ingine ya mashida, madhena kuruka. Ushaishi plot ya mashida, hii mwezi we unafungiwa nyumba, jirani anakuhost, next month jirani anafungiwa nyumba unamuhost. Like ilikuwanga plot ya mashida mbaya. Lakini sasa nilikuwa nasikianga hiyo tiplo before igeuzwe manyumba ilikuwanga imechukuliwangwa na mama Mkisii. Alikuwa anauzanga chang'aa kwa hizo nyumba zote, juu ilikuwanga tu plot hizi za chini ni slab, alafu mwenyewe ameacha slab hapo juu ataongeza nyumba but hajaongeza. So una imagine hizo mademons za chang'aa drinkers, sijui nani ameua wapi, nani amebakana wapi, nani ameiba wapi, like hizo mademons ni mingi. So hiyo plot ilikuwanga na mashida mbaya. But sasa mimi hiyo time nikiishi kwa hiyo ploti, wacha venye hiyo ploti ni ya mashida. Sasa mi ndo nilikuwanga na shida proper. Kazi yangu ilikuwanga kutumwa jaba na baiwa, nikitumwa fegi na chomwa, nikitumwa shada na pewa. So mimi sikuanga naweza jibaia fegi yani. Sasa hiyo ploti watu wakakujanga juu tulikuwa tunavutania nanga masigara na mangwai. Watu wakakujanga wakagonjekanga TB mbaya. Sasa venye watu waligonjeka TB ikakuwa watu wanaogopa na nini? Kuvutia na sigara. Na ndio ujue hiyo TB ilikuwa mbaya. Ukishaona nyinyi ni wagonjwa wa TB.
Stima zinazima.
Iko ngapi?
Anauliza.
Guy, itabidi nimeenda. Hauna 50 bob M-Pesa?
Wewe.
Ama 30?
Wewe.
Hebu nunua ya 30 juu itabidi nimeenda kwa ATM. Wacha nimalize hapa niende kwa ATM nikatafute do. Anyway, sasa hiyo ploti ilikuwanga tu na ma problems. Na ndio ujue hiyo TB ilikuwa mbaya. Ukishaona mnatumiwa social worker. Ati anakuja kuwaletea dawa, anawaletea zile peanut zenye zinakuanga zimeandikwa Government of Kenya not for sale. Zile zenye za watu wako malnourished. Alafu ukiona unaenda hosi unapatiwa mpaka damu ya kuongeza damu, dawa ya kuongeza damu ile ya kichupa. Ilikuwa mbaya. So venye watu walianza kugonjeka hivyo, watu wakaogopa kuvutia na siga. But sasa mimi siwezi fika bei ya fegi. Sasa juu mimi siwezi fika bei ya fegi za kawaida, nikaanzanga kuvutanga spoti za export. Spoti za export ni kama sawdust, my friend. Kama hujaivuta fegi ya export, hii si yako, we scroll when. Sigara ya export sijui ni nini mazee, inakuanga na moshi mzito kama sawdust. Mazee siku moja niliamka asubuhi niko na 10 bob, nikaendea hiyo spoti. Nikakuja nikaiseti hivi, nikaisikizia hivi. Ushaisikia kifua inapasuka, yani unasikia kifua inataka kufanya mbaya. Nikaidimu. Nikajiuliza, mazee, is it really worth it? Kwani is it by force? Kwani lazima nivute hii kitu? Nikajiambia walai nimeacha fegi. One thing about me, if I decide something, nikishaamua nimeamua. Nikachukuanga hiyo fegi nusu kipienga. Si nilikuwa naishingi single room venye inakuanga na mbao pale juu mahali unaweza pigilia misumari wa vitu zako, nikaisettingi hapo. Unajua hiyo fegi ilikaa hapo karibu 8 months, na hivyo ndivyo niliachanga fegi na nikaacha na nikaacha kabisa. Hadi watu walikuwa wananiambia,
Auntie, mimi namaliza toke.
Sawa. Watu walikuwa na, wale watu nilikuwa navutanga nao fegi walikuwa wanakuja wakinipass chai, nawaambia mazee niliacha fegi. Wananiambia, "Ah, wewe tunakupea wiki moja." Alafu unajua kuna wale watu wenye wanavuta fegi but wako in denial. Wale wenye wanasemanga ati mimi navutanga fegi saa zile nashikisha peke yake. You are a smoker. You are just in denial. Hujakubali uko na shida ya kuvuta fegi. Anyway, hiyo fegi ilikaanga hapo juu naiangalia tu naiangalia tu. Na mpaka wa leo mimi sijaiguza sigara tena. It's been more than 7 years. Una get? So when you say uko na pombe kwa nyumba but hausikii kuikunywa, mi na relate kabisa. Alafu mi naambia, I keep saying this, kuna tofauti ya kuacha na kutoroka. Ya kuacha ni ile yenye uko na pesa but huwezi buy. Ama unaitiwa pombe ya bure mahali but unakataa. So si eti umekosa hiyo kitu, umedecide. But kuna ile yenye unajificha pombe. Ati mimi siwezi ingia kwa bar ama niitiwe pombe niweze kusema no. So me, as for me, I feel this is what my heart wants. I've done drugs, I've done alcohol for the last more than almost 20 years of my life. I have nothing to show for it except Instagram pictures, Facebook pictures, vitu za upuzi. Kitambo nilikuwa nadhani being Kupiga picha na mizinga ni flex, lakini now I know it's not a flex. Ni ujinga, stupidity, utoto, overhyped things. Yani mimi, if I was to talk to someone who doesn't drink today, someone who has not experimented with drugs, my dear, hizi vitu ziko overrated, ziko overhyped. And once zimeanza kukukula, nyamaza baba. Once zimekuingia, utakuwa unatafuta way out. Na kuingia ni easy, kutoka is very expensive. Imagine sahi rehab 150K. Mi ningekuwa na 150K sahi ni rehab ningelipa, ama ningechukua nduthi ingine niongeze sako. Anyway, long story short, vijana tuache mihadarati. Alcohol is overrated, drugs are overrated, miraa is overrated. Take it coming from someone who has done that for the last 20 years and they have nothing to show for it. I just have a bad health. Mi nimegonjeka liver abscess, nikalazwa hosi, nikatoroka. Kidogo kidogo nimegonjeka TB. Hizi vitu zote naamini ningekuwa tu a normal human being mwenye anapiga uji power na miogo ya zake, ningekuwa niko sawa. But I hope you learn from my mistakes anyway.